Bwana Yesu asifiwe. Ai. Utanifanya nitoe hii. Haleluya. Labda hii inafanya usikii. Praise the name of the Lord. Sasa kama mtu ako nyuma na wewe ukaapa hata imani yako haiwezi toa pepo. Haleluya. Umenipenda ngapi mtumishi wa Mungu? Mimi sitaki hiyo mingi. Bwana asifiwe. Haleluya. Acha nicheze na masaa yangu, mataka yangu, lakini sipiti hiyo, kipita hiyo 45 amka. Bwana asifiwe. Najua unaweza anza na uende mbio na upate umepita wakati. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanijui? Kama hunijui inua mkono yako. Asante. Kumaanisha kila mtu ananijua, hakuna haja ya kujitambulisha. Bwana asifiwe. Wacha nimkaribishe mke wangu awasalimie, huenda hata wasalimia tena, si ati anaenda ahera. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naona mwingine amestuka. Njoo, ako wapi? Njoo tusalimie. Pigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Pigie makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa kuwa nanyi mahali hapa, ni kwa neema zake tu. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha sana kufika Christ Divine Church kushiriki first service, second service hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Angalau hata mimi nijifunze kitu yenye nitapeleka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe.
Pigie makofi mazuri. Pigie tena. Unajua wewe angekuwa kwako ungepiga vizuri, lakini kwa sababu si wa kwako napiga tu vile unataka. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekuja just to encourage you. Bwana asifiwe. Kutia moyo asubuhi hii ya kwamba hitaji lako Bwana analishughulikia. Bwana asifiwe. Hitaji lako Bwana anafanya nini? Analishughulikia. Usikuwe na haraka na usikuwe na shortcut. Mwamini Mungu na imani yako itakaposhika mimba, haleluya, itazaa kile ulikuwa unataka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua usipokuwa na imani, hata tukuombee kwa njia zote, pia wewe hauna imani, hautapokea. Mchungaji anaweza kuwa na imani, lakini wewe unayeombewa ile hitaji hauna imani, so kupokea ni ngumu. So kuna watu wengine saa hii wanatarajia kitu, wameshikilia imani ya kwamba mwaka huu hautapita kabla Bwana hujafanya nini, hautakuwa umetenda. Mwaka huu hautaisha kabla wewe Mungu kuna kitu nakusudia kwako. So wewe chukua mimba. Haleluya. Chukua mimba ya nini? Chukua mimba ya imani. Ukuwe mbaba, ukuwe mama, chukua mimba ya imani na uanze kuibeba. Haleluya. Unaanza kufanya nini? Mimba ya imani unaibeba ukijua kwamba hii mimba lazima izae, itoe kitu. Bwana asifiwe. Kuna mahali nilikuwa nafundisha ya kwamba push until you get something. Haleluya. Yaani kile ambacho umekusudia Bwana akutendee mwaka huu, don't lose focus. Bwana asifiwe. Tarajia kwamba Bwana analo jambo zuri juu yangu na Bwana anaenda kutimiza haja ya moyo wangu. Usiwache mtu akazushe imani yako kana kwamba wewe hauwezi, kana kwamba Bwana hawezi kusikia. Mungu anasikia yoyote ambaye anaenda mbele zake kwa imani akitarajia kwamba kuna kitu Bwana ameniandalia, Hata kama nitaanguka mara ngapi, najua kwamba jambo hili Bwana atalitimiza. Hata kama itachukua miaka mingapi, najua kwamba Jehova naye mwamini anaenda kulitenda katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Fungua nami Zaburi. Zaburi 30 mstari wako mdogo ni 4 na 5. Zaburi 30 mstari wake mdogo ni wa 4 na 5. Mwenye amepata? Mwenye amepata?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sing praise to the Lord, all his faithful people. Remember what the Holy One has done, and give him thanks. His anger lasts only a moment. His goodness for a lifetime. Tears may flow in the night, but joy comes in the morning.
Amen. Kwa Kiswahili ama nyinyi wote ni wazungu? Kuna mwingine wa Kiswahili ama niendelee na hiyo? Haleluya. Kumaanisha kwamba sisi wote ni Waingereza. Hata mimi nafanya mazoezi. Nafanya mazoezi kwa maana kuna mahali naenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba msifuni. Mimi ninapenda kuongea na mtu mwenye naongea na mtu mwenye ananiangalia. Si kuangalia chini, kumbe unaangalia githeri yenye uliwacha. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hizi nyumba zetu za mabati unafikiria panya ataingia ndani. Nataka niongee na mtu ambaye ananiangalia. Bwana asifiwe. Biblia imeanza na kusema ya kwamba sing praises to the Lord, O you his saints, and give thanks his holy name. To his holy name. Bwana asifiwe. Biblia inatufundisha ama ujumbe wangu wa leo ni kwamba kile ambacho unaona ya kwamba haiwezekani kwa Mungu inawezekana. Praise the name of the Lord. Jambo la kwanza, ukitaka Bwana atende jambo, kama unaandika, lazima uwe na moyo wa kushukuru. Bwana asifiwe. Wameniambia nifundishe. Mungu anisaidie sana. Kwa maana sijazoea hiyo. Yaani jambo la kwanza, ukitaka Bwana akutendee jambo, lazima aangalie moyo wa mtu huyu. Jambo hili linapompea huyu mtu atakuwa na shukrani. Praise the name of the Lord. That's why Daudi anamwambia kwamba imbieni Bwana nyinyi watu wa Mungu, muimbie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya. Mpatie sifa ili hiyo sifa inapopanda juu inasababisha Mungu anashuka na kutenda kile ambayo ulikuwa unataka. So lazima ukuwe na neno la shukrani. Anapokuangalia moyo wako, anaona ya kwamba you deserve this thing because wewe ukiipata utashukuru. Bwana asifiwe. Sasa ndio Mungu akupee. Unajua zile naanzanga kuna jitakaza, which is good. But katika moyo wako Mungu anaangalia moyo huu, na achilie hii baraka ya mtoto. Huyu mtu atanishukuru. Na achilie hii baraka ya kazi. Huyu mtu atanishukuru. Na achilie uponyaji. Huyu mtu atanishukuru. Unajua kuna watu hawajawahi shukuru. Bwana asifiwe. Kushukuru tu kusema tu asante baba na foyo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Yaani kusema tu asante mme wangu kwa kuniletea nini ya ndani.
Kwa unachukua tu unafaa. Praise the name of the Lord. Wewe unataka uletee kitu kubwa ndio ushukuru. But Daudi anasema kwamba kitu cha kwanza imbieni Bwana. Haleluya. Mshukuru Bwana. Hapo chini amenifurahisha ya kwamba hapo chini amesema kwamba hata kama usiku utalia, mchana wako utafanya nini? Utafika. Somebody shout amen. Chochote unapoenda mbele za Mungu ukiwa na moyo wa shukrani katika maombi na umeshika mimba ya imani, Bwana anatenda kwa maana jua utamshukuru. Wangapi ambao makanisa, mimi kwangu kwanza kuna watu niliwatendea uzuri, baada ya kuwatendea uzuri wakahama. Bwana asifiwe. Instead mtu ashukuru, amwambie Bwana asante kwa sababu Bwana umesababisha nilikuwa sina, Bwana akanisaidia. Wewe unatoroka. Bwana asifiwe sana. And give thanks to his holy name. For his anger is but for a moment, and his favor is for a lifetime. Ningekuwa ungepiga makofi unless usikii Kiingereza. Hallelujah. Unless you don't understand what the Lord is saying. Hallelujah. Anasema hata kama Mungu ako na hasira, lakini hasira yake si kama yako. Hata kama Mungu ameachilia shetani akudhuru, lakini anajua kwamba kwa muda mdogo baada ya hiyo dhiki kuna Bwana kitu anaenda ukitenda. Haleluya. Wewe unaweza fikiria kwamba Bwana amekuacha, unaweza fikiria kwamba Bwana anakutesa, na ujue kwamba katika hiyo hali wewe ndio unaambianga Bwana nifanye nini? Baba nichonge, Baba nifinyange. Haleluya. You don't know the meaning of nifinyange. The time you realize that, utaambia Bwana nisaidie, usinifinyange. Hallelujah. Because if God want to kukufinya na kufinyanga, ataachia kwamba anakutoa katika hali yako ya kawaida. Anakutoa kasumba ambao umemzoea, akufinyange kama kuna branches ya prune, ili ukuwe mtu ambaye anapendezwa na Mungu. Hallelujah. So anasema hata kama hasira yake inakuwa, lakini ni kwa muda. Which means Mungu hana hasira. Anapokuwa na hasira, anatakana anakurekebisha ukaingia katika njia anataka. Kuna huko nyumbani walikuwa wanaimba kwamba njia hiyo nyembamba iendayo uzimani. Haleluya. Hiyo njia unless God akuprune, akutoe masikio ikae sawa. Haleluya. Akufinye ili ukarushie katika hiyo njia nyembamba. But when you tell God, Baba nifinyange, Baba nitengeneze, Baba ni unapoenda kwa magoti, fikiria kile ambao unaomba. Don't just pray because others are praying. Bwana asifiwe. Niambie Bwana, katika hii hali niliyo nayo, naomba unifinyange, nitakapotokea hapa nikiwe chombo. Wakati Mungu anaanza kufinyanga, unasema Mungu ameniacha, hii mateso afadhali mahali nilikuwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ambia Bwana, unapomshukuru Bwana, unapompatia Mungu sifa, achia sasa njia zako, ambia Bwana sasa nitengeneze, nataka uniunde, nataka kuwa chombo cha kutumika na wewe. Then when God start working on you, unaanza kusema, hii ni ngumu. Bwana asifiwe. Hii magonjwa imezidi. But God is just trying kujua ya kwamba wewe utastahimili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. But anasema hapo chini nini? Ningepata mtu wa Kiswahili angenisaidia sana. But his favor is for a lifetime. Hallelujah. What is favor? Waswahili? What is favor? Sasa sikia maajabu hapa. What is favor? You're contradicting yourself. What is favor? Tuko na kibali na neema. Is grace. So the favor of God, kibali cha Mungu ni kiko juu yako maishani yo.
So unapokuwa na kibali cha Mungu, you don't need to struggle in life. Bwana asifiwe. Daudi na Yusufu alikuwa na kibali. Haleluya. Hiyo kibali inasababisha whenever you will go you will prosper. Haleluya. Ibrahim alikuwa na kibali, hakuwa anaangalia mahali ambapo aliambia tu Mungu. Mungu alimwambia nini? Enda na mimi nitafanya nini? Kibali changu kiende pamoja nawe. Bwana asifiwe. Na wakati walienda wakafika mahali, Mungu alisababisha mambo makubwa. Hata kama walienda na Lutu, lakini ilifika mahali Mungu akafanya nini? Wewe msome Biblia, mahali Mungu alifanya, wacha niangalie kama mimi ni sanamu. Mungu alifanya nini? Praise God. Mungu alitembea na Ibrahimu kwa sababu neema ya Bwana ilikuwa juu yake. Bwana asifiwe. Ukiwa na neema ya Bwana, hata kama utatoka katika mji wa Nairobi, hiyo neema itafanya kazi hata katika mazingira magumu. Hiyo neema itakupatia kibali kazini. Bwana asifiwe. Hautahitaji kujipendekeza kwa mkubwa wako ndio upate kitu, bali kwa sababu unajua Mungu unayemtumikia, utatembea katika hiyo neema na kibali cha Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Hapo chini sasa anasema weeping may tarry for a night, for the night, but joy comes with kitu haifanyi Bwana. Haleluya. Ilienda. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba kulia kunaweza kuwa usiku. Praise the name of the Lord. Unaweza lia usiku, lakini asubuhi yako utacheka. Bwana asifiwe. Unaweza lia usiku ukaambia Bwana, haya mambo nayopitia si ya kawaida, bali daktari alikuambia kwamba kubali kulia saa hii. Haleluya. Usianze kucheka saa hii, afadhali kuanza na kilio, baadaye ukuje na kicheko. Somebody shout amen. Kubali kulia leo hii, kwa sababu mambo unayopitia yanaweza sababisha ulie. Bwana asifiwe. Na kwa sababu uko na kibali cha Jehova, Bwana hata kuachilia, hata kuweka, hata kuwa mbali na wewe, kwa maana wewe umeshatengenezwa na Mungu. Sasa kibali anapokuwa cha Jehova, hata kilio anapokuja wewe unafurahia. Which is difficult. Bwana asifiwe. Mtu ananiambia, unaniambiaje mimi nicheke na mtoto wangu amekufa? Unaniambiaje mimi nicheke na mume amenitoroka? Unaniambiaje mimi nicheke na mambo haiendi vile nilikuwa natarajia? Unaniambiaje mimi nicheke na afadhali ulie. Bwana asifiwe. Afadhali ufanye nini? Ambia jirani yako lia saa hii. Bwana asifiwe. Lia, kwa maana asubuhi ikifika utatamani kulia na kilio kitakosekana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So usiku unaweza lia, ambia jirani yako ya kwamba wachana na mimi kwa maana niko usiku. Anapokuangalia leo hii, anakuangalia ni kana kwamba wewe uko katika hali ya kilio, lakini baada ya kilio Bwana anaenda kutengeneza mlango ya kicheko. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakati walikuwa watoka katika mji wa Misri, waliona ni kama wanaona ndoto. Bwana asifiwe. Waliona ni kana kwamba hawakuwa watu wa maana, lakini walipotoka wakaanza kuwa na ujasiri wa kusema huyu ni Mungu ambaye ametuokoa mikononi mwa Farao. Kuna shida fulani unayoipitia.